Asingeliumia usingefurahi leo. Hakuna mahali Yesu alifika akasema jamani, ni masikitiko, ninaenda kufa. Hakuna mahali alisema. Mahali ambako mimi nakumbuka Yesu alizidiwa, akaenda kuomba, Mungu akamtia nguvu, akamwambia you must die, kwa sababu mwenyewe ni kiherehere chako kilikupeleka ukasema mimi nitakufa. Akakuja akakufa. Lakini hakuna mahali katika kubeba msalaba Yesu alisema hapana jamani, imenishinda. Hakuna mahali Yesu alitafuta msaada. Hapana. Alifika mahali akalemewa, alifika mahali akazidiwa, lakini hakuonesha kukata tamaa. Pamoja na bakora, ngoja nikwambie, unajua Kiyahudi au Kiisraeli ilikuwa mtu haruhusiwi kupigwa fimbo zaidi ya 39 au zaidi ya 30. Ya. Alikuwa haruhusiwi mtu kupiga fimbo zaidi ya, alikuwa hairuhusiwi kupigwa, yani hairuhusiwi kupiga mtu fimbo zaidi ya 30 Kiyahudi. Sasa wakaona jamaa tunafanyaje? Na Mungu alitaka, kuna kitu Mungu alitaka kifanyike hivi. Tunaita the chronic, magonjwa chronic duniani yapo 39. Sasa kile kilichokuwa, angalia Mungu alivyotengeneza njia. Wajamaa wakatengeneza faru. Walipotengeneza faru kule mbele wakaipa njia tatu. Walipoipa njia tatu, afu wakaweka chuma pale mazee. Jamaa akipigwa namna hii inachoma alafu inaondoka. Alivyopigwa, maana ukipiga moja ni tatu mpaka zikafika 39. Manake kwa haraka haraka alipigwa fimbo 13 ambazo zilizalisha 39. Kwa maana kwamba fimbo ya kwanza ta, kwamba mwili wako hautoteswa na kansa. Fimbo ya pili pa, figo yako haitoteswa na ugonjwa wa figo. Pa, moyo yako hautoteswa na kansa. Mpaka zikafika 39, magonjwa yote yalilipiwa madeni yote. Kwa hiyo ugonjwa unaokuja kwako hauna nguvu. Acha nikwambie, ugonjwa unaokuja kwako hauna nguvu. Kwa viboko 39 huo ugonjwa ulishalipiwaga hati zote. Ni wewe tu unapaswa uinue imani, useme kwa kupigwa kwake nilikwisha kuponaga. We malaria out, we cancer out, we UTI out, we kidney problem out. Kwa sababu kuna mtu aliwahi kuchomwa bakora 39 ili awe mzima. Haleluya. Yaani usikae, kuna mtu alichanwa. Nilikwambia juzi, nilikwambia jamaa alipigwa mkuki, ulipasua virigisi, ulipasua moyo, ulipasua, uliharibu vitu vyote vya ndani kwa ajili ya vakoko vyo visafi salama. You know what? Daktari akwambia figo, akwambia moyo, akwambia sijui nini, akwambia sijui nini. Akikueleza hizo, mwambie thank you very much. But there is a many doctor. Ila kuna daktari mkuu ambaye huyo alifanyiwa jaribio mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe alifanyiwa jaribio mwenyewe, akapigwa mkuki, moyo wake ukapasuka, figo ikafanyaje? Akachuruzika, damu ikaisha, maji yakaisha, lakini saa hii yuko hai. Kama huyo aliishi, na mimi nitaishi. Nikuchomekee Ufunuo 8:11. Twende haraka haraka, Ufunuo 8:11. Nimeshaanza somo. Wewe niangalie kwa huruma tu, nitakupa nani? Nitakupa nani ofa ya kwenda nani beach? Hamna. Rumi 8:11. Maana yake unamwambiaje adui? Unamwambiaje nani Warumi 8:11? Kwamba hero huyo aliyekufaga, huyu kuna mtu, kuna vitu tunaitaga chura wa maabara, unampeleka anajaribiwa kwanza, hii dawa hii sumu itamuua kwa staili ipi? Unajua kabla dawa yote haijaletwa kwa wanadamu huwa inafanyiwa majaribio maabara kama inafaa kwa wanadamu. Yesu alikubali kuwa jaribio la jaribio mazee. You know kwa nini anasema? Kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Anasemaje? Uwi, dada umeanza kutumika. Umeanza kutumika kwa kweli. Nimesema Warumi 8. Au nirudie tena Warumi 8:11, labda niongee Kiswahili. Lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu. Aliyemfufua anakaa nani? Yani main of yani chanzo cha ufufuo kiko ndani yako. Maana yake nini? Maana yake nini? Unaweza fufua. Ai, hamnielewi nyewe Wameru, hamnielewi jamani. Maana yake ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, it means sasa na sisi we can raise things.
Tunaweza fufua vitu. Maanake hakuna figo kufa ndani yako, hakuna moyo kuwa na problem ndani yako, hakuna kidney kuwa na problem ndani yako, maana yule aliyemfufua wafu yuko ndani yetu. Halo? Maanake unajuaje? Yule aliyemchomoa Yesu kwenye ile grave yuko ndani yetu, ili uchomoe biashara yako kwenye hilo giza, ili uchomoe ndoa yako kwenye hilo giza, ili uchomoe nafsi yako kwenye hicho kifungo, ili ufumue ndoa yako kwenye hilo gereza. Na itangazo roho ya ufufuo ndani yako. Yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atatuuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake yeye anayekaa ndani yenu. Hii miili iko katika hali ya nini? Hii miili iko katika hali ya nini? Ya kufa, si ndio amesema? Miili yenu iliyo katika hali ya nini? Lakini Yesu katika wafu aliuishwa na miili yenu iliyo katika hali ya nini? Naomba nirudie tena. Lakini ikiwa roho yeye aliyefufua Yesu Kristo wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha, ataifanya kuwa hai, ataifanya kuwa na uzima, ataifanya kuwa na uponyaji, ataifanya kuwa na kibali, ataifanya kuwa imara, ataifanya kuwa strong. Sasa maana yake kwa roho wake anayekaa ndani yenu, ile hali ya kufa kwenye miili yetu itatoweka katika jina la Yesu. Nataka utambue nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yako. Yaani manake, sikiliza nikwambie, tutaangalia Yesu. Walijua baada ya kumuua walichukua jiwe wakaliweka pale, alafu likapigwa muhuri. And then maaskari kama wote na mbinu zingine labda watumia mpaka na uchawi wakamlinda. Mazee, nini kilitokea? Mtume, kuna kitu kimetokea huku. Nini kimetokea? Nini kilitokea? Walifanikiwa kumlinda? Jiwe lilibiringitwa. Nini kilibiringita jiwe? Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Akaenda kwa Oral Roberts. Akamwambia, ninaomba nipe kile kitabu alafu nikupe hii gari. Copeland alikuwa zile za kunyolea ndevu. Hii za kunyolea ndevu, anaenda ni mzungu unajua. Anaenda kuokota kwenye dustbin. Kwa mzungu si ni ngumu eh? Ila kwa Mwafrika hata mswaki tunaweza tukanyonyua tukapiga. Tunagonga sasa, tunaga shida. Afrika kuokota haina shida. Yule bro alikuwa anaokota hizo. Ukisoma ushuhuda wake utashangaa. Akapeleka hiyo gari kwa Oral Roberts. Oral Roberts akaambia hapana, chukua gari yako, chukua kitabu. Jamaa likaenda kujifungia, likasoma kile kitabu. And then tunayemsoma leo Copeland, huyo Copeland huyo ametoa ndege 7 duniani akitoa kama zawadi na sadaka. Sio ndege hawa wa ndege. Ndege airplane. Si unaelewa? 7 ndege familia ya Copeland imetoa. Nini kilimsaidia huyu jamaa? Alichoka hii life. Akasema acha nitoe nilicho nacho alafu niende nipate ufalme. Kitabu cha Oral Roberts ndio kilibadilisha maisha ya Copeland. Maanake aliona hapa mahali niliko sio mahali nilikowekwa na Mungu, ni adui ameniweka kwenye umaskini. Ili nitoke, acha nichukue hatua. Hatua aliyochukua ni kupeleka gari lako Oral Roberts achukue kitabu. Oral Roberts akamwambia rudi na mkweche wako, chukua na kitabu. Copeland huyo huyo leo ndo anafadhili huduma kubwa kubwa duniani. Mimi nafikiri hata Sifa anafadhili eh? Yeah, hata Sifa ni kule kwa bonke. Huyo Copeland anatoa dollars. Ndege ametoa, mimi nimesoma ametoa ndege 7. Sio ndege wanaole kuchukuruchu nje. Wapendwa, naomba mnielewe. Ni aeroplane. Nini? Aligundua kwamba hapa sio nafasi yangu. Unapogundua kwamba hii nafasi ya adui ndiye ameniweka, ukaitisha nguvu ya ufufuo, lazima ikupeleke kuketisha mahali. Na wewe kupeleke katika jina la Yesu. Na wewe kupeleke katika jina la Yesu. Nasema na wewe kupeleke katika jina la Yesu. 52 Mathayo 27:52. Mathayo 27:52. Mahali pako ndipo mahali pa furaha yako. Chukua hiyo busara wewe. Mahali pako ndipo mahali pa furaha yako.
Mahali pako ndipo mahali pa furaha yako. Mahali pako ndipo mahali pa furaha yako. Mahali pako ndipo mahali pa furaha yako. Kwa nini adui tulisoma juzi tukasema adui anapambana kukusongesha, kukusogeza, kukuondoa, si ndio? Kwa nini anakuondoa? Ukitoka kwenye nafasi yako, ukitoka mahali pako, maana yake huwezi kuwa na furaha tena. You know, huwezi kufurahi tena, huwezi kuenjoy tena. So kama uko kwenye wrong situation, kama uko kwenye wrong place, maana yake huwezi kuwa na furaha na huwezi kuwa na amani. Haleluya. Anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Hii miili hapa hapakuwa mahali pake, penye kilienda kuichoma hii miili ni nguvu ya nini? Ikaitoa, ikaipeleka mahali pake. Mungu kupitia nguvu ya ufufuo akakutoe kwenye hilo pagale, akakupeleke mahali pako katika jina la Yesu. Akakutoe kwenye hiyo aibu, akakupeleka kwenye utukufu katika jina la Yesu. Akakutoe kwenye hizo dharau, akakupeleka kwenye heshima katika jina la Yesu. Mahali pako ni mahali pako ni mahali pa furaha yako. Ukienda mahali ambako sio pako, utakuwa mtu wa huzuni, utakuwa mtu mnyonge. Tumuone mtu mmoja anaitwa Elia. Elia ilikuwaje? Elia ilikuwaje? Elia aliambiwa hivi, nenda kwa mjane alafu atakulisha. Hakuna mahali mliwahi kusoma hiyo kitu? Kwa sababu Elia alisikia, akaenda kwa mjane, mambo yalimnyokea. Alienda pale alikoelekezwa. Elia tunamsoma yule mjane ambaye Elia alienda kwa hapa, ambaye Elia alienda kukaa kwake. Nini kilitokea? Hey, tumsome mmoja mwingine anaitwa Yona. Yona aliambiwa nenda Ninawi, si Tarshishi, kahubiria watu. Akaleta shingo ngumu, akakata kona. Hivi unafikiri kilichozamisha mizigo ni pepo? Kilichozamisha mizigo ni mapepo? No, ni kwa sababu alikataa kwenda mahali pake. Kuna watu vitu vyetu vimezama kwa sababu hatujaenda mahali petu. Enda mahali pako uone kama utatesa watu. Unajua unaweza ukatesa familia kwa sababu ya kutokwenda sehemu yako. Yaani mama baba, unaweza ukawa unatesa familia. So unaweza ukaitesa familia bila wewe kujua, unaweza kwa sababu ya kutokukubali kwenda mahali pako. So sasa nini kinafanyika? Inabidi Mungu alete mapigo. No, sio Mungu alete. Inabidi ule mlango adui atumie kuipiga familia, kupiga uchumi wa familia, kupiga aibu, kupiga vitu, kwa sababu umekataa kwenda mahali pako. Kuna mapigo tunapitia, sio Mungu ameruhusu tupigwe, na Mungu haruhusu tupigwe, ni kwa sababu tumekataa kwenda mahali petu. Kwa mfano leo nikasema kuanzia leo, jamani, kwa kweli kazi imekuwa ngumu na mimi nimeshafika hapa, acha niendelee na kazi, nikakae na familia. Mungu anaweza akaninyanyua. Wale tuliosoma shule zamani, kuna kitabu kimoja tunaisoma, yule jamaa kilikuwa na jogoo. Kashika jogoo. Sasa Mungu naye anaweza akakuacha, shetani akakushika kama jogoo, kichwa down, miguu up. Angalia uko mahali pako, angalia upo kwenye nafasi yako. Kwa nini napitia hizi changamoto? Kwa nini napitia hivi vitu vingi hivi? Nini shida? Kuna mwanangu mmoja, bahati nzuri hayupo. Nilimchagua kwa kiongozi. First time kabla ya kumchagua kiongozi, Mungu aliniambia, akaniambia kaa huyu na huyu, kaa na huyu, mwambie hiki na hiki, mtengeneze hivi, mwambie hivi, fanya hivi. Nikamuita, utatoka kweli? Jamani pastor, kwani ninatoka kwenda wapi? Yaani unaona sasa kwa mfano, yani huku umejifungia sana, umejitahidi, mazingira tu yanavutia, lakini mimi sijui shetani alimtuma yule baba. Mimi nikawa namwangalia, namsikiliza. Sasa kwa sababu amenizidi umri, ningeweza kumjibu. Akaniambia mimi nakushauri kwa kuwa unafunga sana, hebu funga, uliza Mungu. Hey, na unafurahia kabisa. Hivi hata umejenga kweli huku, una hamu ya kujenga kweli? Nikamwambia wala sijajenga mimi. Ungehamisha ile nyumba yako ya Arusha huku labda ingekuwa afadhali. Nikamwambia hata ile Arusha sinaga tena, sio ya kwangu. Uliuza? Ndio ukajengea kanisa? Tumishi, utakuwa rudi kwenye toba. Hivi utajisikiaje? Afu anayekwambia ni senior. Hadi utajisikiaje? Why? Mimi I don't care, kwa sababu ninajua niko sehemu sahihi alikoniweka Mungu. Na kile ninachokitaka nakipata.
Unaelewa? Yaani nikamsikiliza. Nikwambie kitu, nikutoe nikupeleke kanisani kwake uje nilinganishe na hapa. Hata akifanya miaka 10 hawezi kutukuta. Lakini nilimwambia Mungu amrehemu. Eti kwamba nianze kupiga toba. Nikamwambia kwanza nimefanya kazi gani? Umeshindwa kumsikiliza Mungu. Nikamuuliza wewe pale kwako Mungu amekuweka? Mungu alikuwekaje? Hano, nilisikia amani. Nikamwambia ulisikia amani? Sasa wewe una mafanikio gani? Anasema wewe umenishinda kujenga. Lakini kwamba huwa Mungu anatoka kila mtu kwa majira yake. Hakuna majira kwenda. Akanihubiria pale. Lakini nikakumbuka ufufuo huwa unamweka mtu pale mahali sahihi. Na mimi nikamwambia mzee, nikwambie kitu, katika sehemu ambayo nina furaha nayo na amani nayo, katika vitu huwezi kunitenga nayo ni hili eneo hapa. Yaani nalipenda kwa roho yangu yote. Alikosa neno. Alikosa, akaenda akamwambia Mkongo. Akasema, sasa nimekutana na jamaa wako kule, lele lele lele. Sasa Mkongo ndiye akaharibu mkanda. Akamwambia we, hivi alikuingiza ofisini? Uliingia hapo kanisani hapo ndani? Amekupeleka nyumbani kwake, lakini umekutana hata na washirika wake wawili watatu wanne, umekutana nao? Sasa mimi sijajua kuna watu wanafuatilia vitu ambavyo sisi hatuvijui, unajua. Hey, acha Mkongo aanze kupasa. Yule jamaa na washirika wake amewatengeneza. Hey. Akamwambia yule jamaa na nyumba amejenga mwezi akahamia. Unaongea nini wewe? Akamuuliza na ile nyumba yake Arusha. He, wanakaa wazungu. Unajua nini? Alitoka pale nafikiri sio aliumwa, sio alienda chooni, mimi sijui. Nini nataka nikwambie? Pale mahali huko kama ni Mungu amekuweka hapo, unasikia amani. Halo? Hata ule mchicha, hata ule maboga, hata ule matembele yale mnao kataka siku enda mkatakatage matembele wa mama mtu enda mbinguni kwa kweli kwa hili. Matembele ukichukua yanatoka yote sahanini, yote yanakufuata. Hata kama unakula mboga inayokufuata yote wakati ugali ni sinia. Sikiliza nikupe, maadamu ni Mungu amekuweka. Hey! Tulia, saa ya Bwana ifike. Tulia, Bwana akupe burudani. Tulia, Bwana akufurahishe. Inawezekana Mungu amekupa huyo mume. Inawezekana Mungu amekupa huyo mke. Ni kipindi tu mnapitia. Ni darasa tu mnapitia. Acha nikwambie, hapa mahali kama ni Mungu amekuweka, zipo baraka zako. Tulia. Tulia. Usijalishe na yanayotokea sasa. Jalishwe na yanayotokea kesho kutwa. Usijalishwe na yanayotokea leo. Jalishwe na yanayotokea baadaye. Kwa sababu yanayotokea baadaye yana nguvu kuliko ya sasa. Yanayotokea baadaye yana ladha kuliko ya sasa. Yanayotokea kesho ni mazuri kuliko ya leo. Tulia hapo. Yes. Tulia. Wanasema kitu kizuri hakipatikani rahisi. Ndio tulifundishwaga hivyo. Lakini ukirudi huku tena unaambia sio lazima uteseke ndio ufanikiwe. Mimi sielewi nini kinaendelea duniani. Tuelewe kile Roho Mtakatifu anatuambia. Na hakuna dhahabu inayong'aa bila kupitishwa kwenye moto. Tukubali hiyo ni dhahabu inaandaliwa. Ili kesho ung'ae, lazima leo uungue. Chukua hiyo busara mtoto wa kike. Ili kesho ung'ae, lazima leo uungue. Yeah, no way. Ili kesho ung'ae, lazima leo uungue. Ili kesho ucheke, lazima leo uhuzunike. Hiyo ni principle. Kwa sababu leo nikilimia juani ninateseka. Siamini kwamba kulima na kula ni vitu vinavyofanana, ni vitu tofauti. Anaelima leo anateseka, anapovuna kesho uko kwenye kipindi cha mavuno, uko kwenye kipindi cha kulima, uko kwenye kipindi cha kuandaa. The time inakuja utakula kwa kucheka, utakuwa na furahi. Kwa nini unakata tamaa? Ipo nguvu ya ufufuo ya kukupeleka kwenye right place. Walikuwa nguvu, anasemaje kwenye Mathayo 27, 22, 52, 23? Kuna mtu mmoja anaitwa Oral Roberts. Oral Roberts ni mtumishi mmoja alikuwa na hasira balaa. Yaani kupiga washirika kanisani, madhabahuni hivi, anapiga Oral Roberts. Nataka some utaona. Oral Roberts alikuwa anazibua watu. Siku moja akamwambia mke wake, ikamhuzunisha sana ile kitu. Hasira, anasema mpaka anapiga, anapiga ile kweli kweli, ti, ti, ti. Apiga washirika. Asema mke wangu, naomba kwamba kamata hii simu, Kama tu ufunguo, naingia hapa ndani. Aliingia anamulilia Mungu, niponye na hii hasira ya kupiga washirika. Hivyo nikikupiga utarudi tena kesho? Enyewe tu unajikaza hapa nikikusemesha. Ile jamaa alitoka, Mungu akamaliza. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Copeland. Copeland akataka kitabu cha Oral Roberts. Alafu hana fedha. Kwa hiyo akafanyaje? Akachukua gari yake bovu. Copeland alikuwa poverty over poverty. Akachukua gari. Number 1, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo wa Kristo. Tuweke kabisa wa Kristo, nguvu ya ufufuo wa Kristo unakuweka hai. Nguvu ya ufufuo wa Kristo unakuweka hai. Kwa manake mojawapo ya kitu tunachokipata kwenye leo tunasema ni kumbukizi. Manake haipaswi tu kwamba leo ndio tufanye kumbukizi ya ufufuo. Sikiliza nikwambie, ningekueleza pale kwenye introduction vile ambavyo katika maombi unapaswa uombe usiyakose kwako ni kuhusu kuomba nguvu ya ufufuo. Kwa sababu gani? Ndani ya nguvu ya ufufuo kuna nguvu ufufuo unakuweka kuwa hai. Unakuweka kuwa hai. Sasa ndio ile Warumi tumeangalia 8:11. Warumi 8:11. Nguvu ya ufufuo inakufanya kuwa hai, unasimama tena, unasonga tena. Unajua kuna mahali unafikaga unakufa kabisa. Huwezi kuomba, biashara haziendi, kila kitu kina stuck. Kile kinatakiwa pale ni maombi ya kuitisha nguvu ya ufufuo. Unaitisha ufufuo, vitu vinakuwa hai. Kwa sababu ngoja nikwambie, lengo la adui ni kuharibu. Vita adui anafanya na sisi ni kuharibu. Na kile kitu adui anafanya cha kwanza, adui anasema sioni tena, macho yangu ya kiroho sioni tena, sioni. Maana yake ameua. Nini kinatakiwa ili okay. Hivi kinyume cha mauti ni nini? Kinyume cha ufufuo ni nini? Si ndio? Okay. Kinyume cha mauti ni nini? Uzima, si ndio? Kinyume cha mauti ni nini jamani? Sawa. Niambieni neno moja sahihi. Mtafeli mtihani. Uhai, si ndio? Yaani kilichokufa ili kiendelee kuwa hai kinahitaji nini? Uhai, si ndio? Si ndio uhai huo? Sasa tumesema ufufuo unasababisha nini? Uhai. Kwa penye uhai hakuna mauti. Penye mauti hakuna uhai. Kwa kinapaswa kimoja kimshinde mwenzake ili kitawale pale. Sio, umeelewa vizuri? Sasa kuna mtu alikuwa muonaji. Kwa mfano mimi najua wengi wenu hapa, mimi nilishawaambiaga mara nyingi. Wengi wenu hapa wana Glorious wengi walikuwa na nguvu ya kuona sana. Wengi. Toka nilikuwa kule Mpingo nimepiganaga kuombea watu macho ya ndani. Shida wale unaowaombea wenyewe sasa. Irene huyo. Irene unayemwombea leo ili macho ya Roni aone. Hey. Anaweza akaja kesho akakuletea bonge story. Baba nimepigana. Nimetoa mfano. Sio kwamba anapigana, nimetoa mfano. Sasa mtu kama huyo uhai hauwezi kudumu. Kwa unapofika mahali wewe ni muonaji alafu uoni tena, jua mauti imeingia. Dawa ya mauti ni ufufuo, kwa sababu ufufuo ulitupa nguvu ya uhai. Kwa unapotangaza uhai ni umetangaza mtoto wa ufufuo. Kile shetani anapambana kuondoa kwetu ni uhai. Ni uhai. Akishaondoa uhai, huwezi kusikia sauti ya Mungu, huwezi kuona chochote, huwezi kufili chochote cha kiungu. Uwepo wa Mungu kwako una move. Kile kinafanya unafurahia kwenda ibada, kile kinafanya unakuwa na appetite ya kufunga, kile inafanya unakuwa na appetite ya kusoma neno, ni kwa sababu kuna uhai. Ukiona vimepotea, jua jiwe limewekwa na limepigwa muhuri, alafu kuna wasimamizi. Mnaangaliaga hizi movies za Nigeria. Kwa mfano, kuna wao unaweza kuangalia clip, mtu nishaoneshaga mtu amepanga kufunga. Wakati kufunga anaambia kitu, hebu kitu kina, kuna mtu unamuona mweusi, amevaa mavazi meusi, anaambia washa TV. Au anamwambia kaanga. Nakumbuka siku ile ya uchaguzi, nilikuwa nimefunga siku ya ngapi sijui kavu. Ero nilisikia kitu moja inarostiwa jikoni. Sisemi uongo, nilikatisha ile maombi.
Sio vizuri kusema, lakini ni heri nikawaambia ukweli. Niliahirisha, nikaenda jikoni nikadaka vitu. Nini kilitokea? Ilinitesa. Ilinitesa. Nilitubu wapi na wapi. Nikahamia mpaka kanisani wapi na wapi. Tubu, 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 tubu. Mpaka ije tena channel ishike. Sio leo. Unajua ni nini? Maanake kuna kitu kilileta ile harufu. Kinakwambia hiyo nenda eti. Alafu na mke wangu wa ajabu. Akikuona tu, you need something? Namwambiaga something na mama mkwe wako. Yaani wanawake bana, anaka anapenda waone tu mwanamke unakula kula ovyo. Sasa na mimi nikishaambiwa you need something, nasikia kitu naambia kafungua friji. Kafungua friji. Unafungua friji, unakutana ile gesi msafu, kuna vitu vimepangwa pale. Kwani usichukue hata maziwa mtoto ni ya baridi ukaonja. Mauti. Kama kungekuwepo na uhai, huo mlango wa friji usingeufungua. Kama kungekuwepo na uhai, wazo la kwenda kula lisingekuwepo, na linga likuwepo, utalishinda. Halo? Ukiona tu kuna kitu nakwambia kula kidogo. Nenda kale kidogo. Kuna walinzi wamewekwa. Adui kazi yake kubwa ni kusababisha mauti ya vitu kwenye maisha yetu. Na kwa sababu anajua alishapigwa chini, anapambana kila siku. Ufunuo Yohana 1:18. Ufunuo Yohana 1:18. Warumi amesema roho yake iliyofufua Yesu iko ndani yetu. Maana yake ule uhai uko ndani yetu. Huyu adui anayepambana kuua macho. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa amelala akaota mtu anamchoma na sindano, anachoma macho yake na sindano, na kutoka pale hakuwahi kuona. Nini? Mauti iliachiliwa. Kamata, tangaza ile nguvu ya ufufuo. Maana yake ndani ya ufufuo tangaza uhai, maana ufufuo unakalisha uhai ndani yetu. Ufunuo 8, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Unaelewa maana yake? Acha vile nafikiri hamjanielewa Tanzania wenzangu. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kuna mahali tulisema hatua zetu zinaendea wapi? Kuzimu. Tulisema miguu inaendea sijui nini, alafu nakumbuka hatua zetu zinaendea kuzimu. Nikakwambia kuzimu ni mahali unafichwa hapo, usikiki tena. Sasa amesema hizo funguo za mauti anazo, hizo funguo za kuzimu anazo. What do you mean? Sikiliza nikwambie, kweli kuna vitu vinapambana kukuua, kweli kuna vitu vinapambana kukuzima kiroho, kimwili, whatever, lakini acha nikupe assurance moja kali sana. Ukweli ni kwamba hauwezi, kwa sababu ya hii. Huyu amesema nimekufa, lakini tazama ni hai hata milele. Unaelewa hiyo kitu? Alafu huyu ambaye ako hai milele anasema ninazo funguo za nini? Za mauti na kuzimu. So kama anazo funguo za mauti na kuzimu, nini kinaweza kukudisturb? Kuumwa haimaanishi Yesu hakufa na kufufuka. Inamaanisha utakuwa unyanyuke, imani yako inyanyuke. Halo? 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 Nani mwenzangu? Nani mwenzangu? Samani, naomba nimtolee bakuli ni mfano. Usikasirike mzee. Kama bado utajua naomba ni kama umenikosea. Tukitoka kule nje wewe ni baba utanionya, wewe dogo, shika adabu. Kama Baba Colin akuwa analewa, sidhani kama mke wake angemtafutaga Mungu. Nafikiri asingemtafuta. Kwa ilibidi amtafute Mungu, mume wake aokoke. Nataka nikumaanishe nini? Chochote unachopitia sio cha kukuua, ni cha kukusogeza karibu na Mungu. Hai. Hivi naongea na watu wa kule Ngorodoto au? Au naongea na watu wa Mturu? Naongea na watu wa Mbagala, Tandika, Tunduka, wapi au wapi jamani madali? Chochote unachopitia hakipaswi kukupeleka mbali na Mungu, kinapaswa kidraw closeness na Mungu wako. Yaani usione kwamba mimi ni Mungu ameniacha, mbona ninatoa hivi, mbona ninafunga hivi, mbona bado yanakuja. Kuna kiwango Mungu anataka uende. Halo? Kuna kiwango? Kuna siku saba kavu Mungu anataka uzipige, hujawahi kuzipigaga, ila akupe siri. Kuna siri Mungu anataka uijue.
Kuna kitu Mungu anataka ukipate. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mtoto. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mume. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mke. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye ndoa. Sasa utatizo letu ni kwamba nini? Tunaondoa mguu kwa Mungu, tunarudi duniani. Any challenge you are pass through, changamoto yote unayopitia ifanye kuwa ngazi, ifanye kuwa mahaba na Mungu. Halo, si mnanielewa? Usikubali jaribu unalopitia likakufanya ukawa mbali na Mungu. Mimi nikipata jaribu huwa nafurahi, ndo huwa siwezi kula, ndo huwa naomba. Yaani ndo na shetani anajua. Kwa hata afanyeje? Yaani shetani ajue anijaribu asinijaribu, mimi nitafungaga tu. Na sijafunga kwa sababu mimi ni mchungaji. From my beginning mimi ni mzee wa kufunga. Hata kama kuna rekodi kule mbinguni zingekuwepo katika wanadamu waliowahi kufunga sana, nafikiri singekosekana kuambia ukweli. Mimi toka chekechea tunafunga. Na mimi nimefunga kuanzia tumboni kwa mama yangu, najua Mungu alinitesa sana kwa tumboni kwake. Mungu amsamehe yule mwanamke. So mimi, yani usikubali. Sometimes huwa watu wengi, kuna mtu mmoja alisoma kitabu moja anasema usikubali changamoto ikawa sababu ya wewe kumtafuta Mungu. Ya tunaweza tukakubaliana naye. Maana yake kwamba anataka tuwe na tabia ya kumtafuta Mungu. Yaani usikubali kwamba ndio kipindi cha jaribu ndio siwasemi watumishi, naomba mnisamee kwa heshima na taadhima. Kuna kipindi huji mkesha baba. Likishtuliwa unakuja. Hiyo ni mbaya. Kuna kipindi tukifunga haukuji. Lakini unakuja mzee kukutana nalo wakati kwenye mfungo, wewe ndio unawahi viti cha kwanza kuliko cha wana praise huko. Anakuja saa ngapi? Hivi anaombeaga. Alafu unakuja siku mwanangu unakuta nahubiri siombee mtu wala nini, alafu unatoka wala kunisogelea hata sikutaka kukuangalia. Naenda. Ndio nini hii? Inabidi uende kwa kuhani Musa. Unaenda kule unaambiwa jaza fomu laki ngapi? Unaona hapana. Unashukia kwa Mwampo. Unaona una buku ya mafuta, unasema ngoja tu nirudi kwa Ndewa. Unarudi. Unaambiwa Juma mnamkesha kule kwenu? Asa nakuja kweli Jumapili. Mwambie mchungaji ninakuja. Kwa sababu ukimwambia ndo nitavaa suti mpya au. Mungu hataki changamoto ikuhangaishe hangaishe. Mungu anataka changamoto ikupeleke karibu na yeye. Na ngoja nikwambie itakusaidia. Tamani changamoto inapokuja ikukute uko close na Mungu. Halo? Hivi ngoja nikuulize, kama uko na Alvin, yani uko naye Bennett sahi, uko naye hapa, pale nyumbani uko naye, umetoka uko naye. Hivi chochote kitakachomlenga Alvin utakiona? Si utakiona eh? Na atakijua sio? Sasa wewe huko Mungu yuko kule na wewe uko huko. Hata unachokipata hakiwezi, Mungu hawezi kujua. Lakini the way unavyokuwa karibu na Mungu, Mungu anakualert, mwanangu, kuna shimo hapo. Jamani afadhali. Wewe unasubiri daktari akwambie mguu wa nyuma umegeukia nyuma, ndio uanze kumtafuta Mungu. Mifungo ni pressure, na Mungu huwa anatuacha tunapiga pressure. Fanya mpango uwezekanavyo, unapokutana na jaribu lolote likukute huko moto. Yaani sio ndio unaanza kupanga mifungo ya 7 kavu ya 10, utafunga mpaka 100. Na Mungu ni mzuri. Mungu ajibu kwa sababu tunafunga. Kaa ukijua. Acha nikulegeze kabisa. Mungu ajibu kwa sababu umefunga. No. Mungu anakujibu kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ni namna gani uko naye ile ule shirika. Walioandaa Pasaka nyumbani, haleluya. Na mja nikaribisha mshinde. Namba 2, kuna nini kwenye ufufuo? Nguvu ya ufufuo inaharibu malengo na kusudi la adui juu yako. Nguvu ya ufufuo inaharibu malengo na kusudi la adui juu yako. Kwa tunapoita nguvu ya ufufuo, maana yake tunaita nguvu ya kuharibu mpango wowote, kusudi lolote la adui juu ya maisha yako. Kila mtu ako na malengo hapa, kila mtu ako na mpango hapa. Nguvu ya ufufuo inaharibu mpango na kusudi na lengo la adui juu ya maisha yako. Kwa hiyo itisha iharibu. Ni nini ambacho inakuchelewesha? Huna mpango wa kuchelewesha lakini inakuchelewesha. Huna mpango wa kulala kitandani, kulala kitandani. Huna mpango wa kukosa amani kwenye ndoa lakini inakukosesha amani. Vuntisha nguvu ya ufufuo kwa ajili ya kuharibu hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho wewe unapanga kukifanya ujue shetani hataki kifanikiwe.
Shetani anataka kuingiza tu chenga chenga pale. Shetani anataka kuingiza tu kona kona pale. Shetani anataka tu usifanikiwe. Shetani hataki nitimize ya maono. Shetani hataki kutimiza yale maono. Yale maono uko nayo ya kusomesha watoto wako mpaka Uingereza huko. Shetani hataki utimize. Kwa hiyo anapambana kuyaharibu. Namna ya kuzuia sasa hii hapa ni kuitisha nguvu ya nini? Ya ufufuo. Matendo ya Mitume 2:23. Angalia Yesu ako na mpango gani, alafu angalia shetani ametengeneza mpango gani. Matendo ya Mitume 2:23. Yesu alikuwa na big vision. Lakini cheki mzee, adui alipopanga mpango wa kuharibu maono ya Yesu, alipopanga kuharibu ndoto za Yesu. Matendo ya Mitume anasema hivi, mtu huyu alipotelewa kwa shauri la Mungu alilokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Si lengo la adui. Kuna mahali Mathayo ni Yohana 10:10 anasema mwivi haji ili aibe na ili afanye nini? Aharibu. Unaona the purpose. Kaa ukijua hakuna siku moja shetani atakutakia uzima, atakutakia faida, atakutakia, anataka uharibikiwe, anataka uzimishwe. Kwa anamwambia mtu huyu, anasema mtu huyu alipokelewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Kwa nini walimuua? Waliua ndoto zake. Kwani ngoja niwaulize, kwa nini hawa jamaa walimuua huyu Yesu? Walimuua Yesu ili nini? Kwa nini Wayahudi, Mafarisayo na Makaldayo na Makotokoso, kwa nini walimuua Yesu? Lengo lao lilikuwa ni nini? Okay, ngoja nikukumbushe. Walipomuua Yesu walizani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Lengo lake lilikuwa ni nini? Walikuwa wanaua maono alio, walidhani wameua kila kitu. Leo inawezekana wamekufungia njia, wananchi wamekufungia njia huko, Mungu amefungua mabonge ya njia huko. Inawezekana wamekufungia mshahara, Mungu amekufungulia pengine ambako yaani mpaka ambako utakuwa unapigwa kama bosi. Wanafikiri lile walilokutendea wamekuzika. Hapana, Yesu amekunyanyua, alafu amekutoa, alafu yeye mwenyewe ndiye amekaa pale ulipokuweka. Mwanangu, songa mbele. 2026 kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia. Haleluya. Mimi ninaamini hivyo. Kwani kina Yusufu ndugu zake si walikuwa wamemaliza? Walijua mshaharibu kila zile ndoto kwamba mnaninamia. Alikuwa anawaambia mpaka baba yake akataka kumletea mambo. Wakajua mzee ndoto tuone wana ndoto tutamfanyaje? Wanasema ile Mwanzo 37 asema tumuone bwana Mwanzo 20 ngapi? Wanasema kuna ndoto tutamuona, tuone atafanyaje? Tumuue. Na kweli wakaamua kumchinja mbuzi wakapeleka kwa baba yake. Lakini walipoamua vile wa jamaa wamekuja wakamuuza kwa Waajemi. Wale wa jamaa wakamuuza kama mtumwa. Wakajua hapa ni kwisha. Wanaosema umeisha, acha nikwambie wameisha. Wewe ndio unaanza kuchipua. Wewe ndio unaanza kuchipua. Watakuja utawahudumia chakula. Watakuja utawahudumia malazi. Ndugu zako wanaenda wanapata janga la njaa. Mwenye anamiliki njaa chakula duniani kipindi hicho ni brother Yusuf aliyetupwa kisimani. Mungu bado akatetea, akauzwa, akaenda kwa Potifa, akapigwa gerezani, akatoka gerezani, sasa hivi amekaa kiti. Hivi Potifa alikuwa nani mtumishi? Potifa alikuwa nani? Angalia, Potifa alikuwa nani pale? Missionary. Potifa alikuwa nani? Jibu. Potifa alikuwa nani kwenye serikali ya Misri? Okay, swali rahisi. Chagua A au B. Potifa alikuwa na kiongozi pale Misri. Mjumbe, balozi, waziri, rais, nimekuwa mpaka F. Potifa alikuwa ni nani? Potifa alikuwa ni waziri. Potifa alikuwa waziri?
Waziri.
Jamani, ongeeni kwa sauti nyororo. Na? Alikuwa Manzese? Mbona mnanichanganya? Hivi kwani mkiongea nimewaruhusu muongee, si muongee? Yaani walikuwa wakati hujaruhusiwa kuongea unaongea. Hukuruhusiwa kuongea, hutaki kuongea. Na washirikisha darasa. Alikuwa kapteni Yaani tena kwa sababu unaninong'oneza, siongee kwa sauti kusikia.
Alikuwa mkuu wa maaskari.
Alikuwa mkuu, yani ndiye alikuwa kama huyu wa kwenu mnamuita nani?
Wa maaskari.
Mkuu wa jeshi. Eti Diana anasema kapteni. So huyu alikuwa ni mkuu wa nani? Cheki, angalia kitu nakufunza hapa. Jamaa ameingia gerezani, ni houseboy. Ni mtuhumiwa wa kubaka, kaingia gerezani. Hivi alitoka akiwa nani? Eh? Kuna mahali uko sahi. Umeingia ukiitwa mama au kutoka ukiitwa mama. Kuna mahali unapitia. Ni kweli kuna mahali upo. Na hapo mahali uliingia una kitu. Na sasa unaona una kitu. Hautoingia tena unaitwa dada. Utatoka ukiwa Mrs. Hautotoka ukiwa asiye na mtoto. Utatoka anayetafuta maembe kama sio kuitwa mama Abdalla. Haleluya. Uliingia uliyefungwa, usiyekuwa na chochote, huko kwenye hili gereza. Lakini nina habari njema, Yusufu alitoka gerezani, aliingia akiwa usibora, aliingia akiwa mtumwa wa kubaka. Lakini can you imagine? Unajua Yusufu alitoka akaingia moja kwa moja ikulu. Eh? Haya, haya. Akawa bosi wa nani sasa? Wa maboma, wa nini? Wa huyu Potifa. Hivi ingekuwa ni wewe, ungemuita yule mke wa Potifa? Njoo mama. Ukweli mimi ningemuita, nisingemwacha. Unajua mimi ni nani? Haya, nieleze mume wako kweli. Yusufu hakutaka hayo yote kwa sababu alijua hii changamoto ndio imefanya akaingia akiwa mtumwa wa kubaka, akatoka akiwa waziri mkuu. Sometime usiwalaumu wanaokupitisha, ni wanatumika tu ili kukufikisha kwenye hatima. Hello. Nasemaje? Yule akanifukuza. Fukuzwa, nenda katafute maisha. Ondoka kwa dadako. Sinaangalia na miwani yako hapo. Nenda katafute life. Usichukie wanaokusukuma. Usichukie wanaokunenea mabaya. No. Hao ndio wanafanya tusilale wazee. Hao ndio wanafanya tusile wazee. Hao ndio wanafanya tusome vitabu na mavitabu. Hao ndio wanafanya tufunge na kufunga na kuomba ili tusiaibike. Dhambi zangu nimewasamehe bure. Wewe ndio ukutana naye na ulivyo unajichukua kula mandewa sasa. Usifanye hizo. Huyu kuna kitu anakutengenezea. Nikwambie kitu, kuna kitu anakutengenezea. Anatengeneza uwaziri wako mkuu. Inawezekana anatengeneza tumbo lako la uzazi la biashara. Inawezekana anatengeneza tumbo lako la uzazi la uchumi. Inawezekana anatengeneza tumbo lako la uzazi la ndoa. Don't hate. Naomba niendelee na kapointi kingine. Nguvu ya ufufuo inafanya kisichowezekana kiwezekane. Ngoja nikwambie. Kwa nini nakwambia hivyo kinafanya kisichowezekana kiwezekane? Hivi unajua Yesu alilindwa mpaka kichawi. Alilindwa mpaka kiganga pale. Soma kitabu cha ngapi kile? Soma kitabu cha Mathayo 27:63 hadi 66. Mathayo 27:63 hadi 66. Hebu tuone pale. Tuone pale Mathayo 27 27 63 66. Mathayo 27 63 66. Anasemaje? Yesu alilindwa. Kwa nini alilinda? Ili kwa sababu kumbuka, anasemaje? Huyu jamaa alisema anaweza, anasema atakufa, lakini na siku ya tatu atafufuka. Sasa tufanyeje jamani? Tumlinde, kwa sababu akifufuka hii kitu itakuwa ni kashifa mbaya kwetu. Kuna watu wamekudhibiti, kuna watu wamekuzingira, kuna nguvu zimekudhibiti, kuna nguvu zimekuzingira, hazitaki uchomoke. Itisha nguvu ya ufufuo, maana ufufuo inasababisha kisichowezekana kiwezekaniki. Hebu soma hii uone. Wakasema, Bwana tumekukumbuka, Bwana tumekumbuka. Wakasema Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja walikuwa wanamuita mjanja, yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitakufa. Ehe. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika Kristo, amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Aha. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri. Mimi nataka uchukue hiyo pointi. Mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri. Maana hata kama mna mbinu nyingine, ila asichomoke. Mazee, umelindwa usipige hatua. Tumejifunza juzi kuhusu hatua. Umelindwa usipige hatua. Ukijaribu kuipiga unapigwa kitu kizito. 66 akasemaje? 66 akasemaje? Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri. You know? Kwa nini walipiga muhuri? Kimepigwa muhuri. Maana kilichopigwa muhuri kuna anayepaswa kukifungua, kuna anayepaswa kukigusa. Pamoja na wale askari walinzi, kwa lile jiwe la muhuri, pamoja na wale askari walinzi na mbinu nyinginezo walilinda. Walilinda. Kumbuka Yesu aliwahi kuambia, mimi ile hekalu lenu nitalivunja, nitalijenga kwa siku. Je, mnajenga kwa siku 70 sijui, mimi nitajenga kwa siku ngapi? Hapo ndo alikuwa anawachefua. Hivi unajua Yesu alikuwa ni maneno vya mauzi mauzi. Alikuwa na maneno mauzi mauzi kweli yani. Yaani wewe sisi kwa mfano mtu anakuja hapa anasema hii takataka hii nitaiweka hapa chini. Alafu nitalijenga masaa 3 hii. Na hebu kumbuke mlivyotoa hii hapa. Kumbuke mlivyosota hapa. Alafu tunasema hili kanisa lote ninalivuruga, ninaliondoa patatakata hapa. Alafu ndani ya masaa 3 najenga kitu kipya, tena quality, tena bora kuliko hiki. Automatically kuanzia mimi nitaanza kupambana naye. Yesu naye anawaambia wana wa Israeli, anawaambia Wayahudi, "Eh bwana, mimi nami ndiye nitakaye mtajenga hekalu kwa siku 3, ambalo nyewe mnajenga kwa siku 70." Amekufuru. Nini? Ile akaambia ndio hiyo. Wakaona huyu jamaa sasa, ili wasije wanafunzi wake wakaenda wakamwiba, alafu wakasema amefufuka, nendeni mkalinde kwa mbinu zote na mikakati yote. Ufufuo, nguvu ya ufufuo haijawahi kushindwaga. Nguvu ya ufufuo haijawahi kuwezwaga mazee. Tuitishe nguvu ya ufufuo kwenye vile vitu ambavyo haviwezekanikagi. Kwa sababu nini kilishuka pale? Nitafute pale Mathayo. Anasema tazama, malaika wameshuka, ameliondoa jiwe, amelikalia. Ai! Nguvu ya ufufuo ni kiboko, nitafutie hapo. Maana yake ilipofika siku ya tatu. Hivi siku ya tatu ndio nani ilipiga eh? Alipokata roho ndio nani tetemeko. Alipokata roho ndio eh? Ndio tetemeko lilipiga, sio? Sasa siku ya tatu ilipofika, malaika alishuka. Wala hata kutumia nguvu kubwa. Wala malaika, nguvu ya ufufuo iliingia kule, ikasukuma, ikaliweka jiwe. Alafu akamaliza, wakamfungua sanda, wakamtoa kila kitu, akamvalisha vazi. Alafu akamaliza, akalikalia jiwe. Njooni nyewe Wamasai wenye viherehere, njooni. Hii pale kwenye kaburi kulitokea kama tetemeko, kwa sababu majitu yalienda chini. Singasema uongo. Walipigwa usingizi kama wafu. Walichapa usingizi kama wafu. Hiyo ni tamu dokta. Sio umetunga kweli ya kipare. Kila adui anayekunyemelea, anayekuzuia, tunampiga usingizi kama mfu katika jina la Yesu. Achie vitu vyetu vifuke katika jina la Yesu. Achie vitu vyetu vio hai katika jina la Yesu. Achie afya zetu katika jina la Yesu. Tunawatwanga usingizi kama wafu inji. Unaona nini? Unaona mauti? Unaona kifo? Mimi naona kaburi likifunguka. Mimi naona tetemeko pale mahali kwenye zile madhabahu za wale wa Meru, kwenye zile madhabahu za ile familia, naona madhabahu zao zikisheki, naona tetemeko, naona walinzi wakilala chali, naona nikichomoka na vitu vyangu, naona nikitoka niking'aa. Mungu anamwambiaje Ibrahimu?
Huwa naipenda sana. Ni Mwanzo ngapi sasa? Mwanzo 14 13. Acha turudi kwanza, huwa naipenda. Tazama, palikuwa na tetemeko. We, mimi nilikuwa sahihi dada we. Naomba tuheshimiane. Nilikuwa sahihi, lakini Roho Mtakatifu ni wajabu. Usio unasikiliza watu, sikiliza Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa nasema nikaogopa, nikasema tetemeko ni wakati wa kina Petro. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingira jiwe, akaliviringisha jiwe. Lile jiwe akalikalia. Kila aibu, kila ugonjwa, kila chochote kinachokutesa kwenye maisha yako, ninatangaza nguvu ya ufufuo ilikalie kupitia malaika. Mwambie kalia hii kitu. Mwambie kalia hii kitu. Mwambie kalia huu maskini. Mwambie kalia hii kukatizwa. Mwambie kalia hii kucheleweshwa. Mwambie kalia hii biashara. Mwambie kalia hii huduma. Angalia pale. Sasa nilikuwa nasema kuhusu kuona, uone. Nisikana nasema hivi, lakini unaona tayari wewe, unaona mizoga. Unaona mizoga. Unaona mizoga. Badilisha hiyo. Ona vitu vinaishi. Mwanzo ngapi mamangu niweke pale? Nini pale unaona nini unaona? Unaona nini? Hata nikufundishe hivi. Kama ubadilishi mtazamo wako, kama ubadilishi fikira zako, mpendwa, kabla lolote alijitokea nilikwambia tena juzi, badilisha hii kitu. Ona vitu vikianza kutembea. Ona ukichomoka kule. Ona ukitoka kwenye ama ndoto ya kijinga. Wala usitishwe nayo katika jina la Yesu. Mmekosa? Kwani hamjui pale Mungu anaambia inua macho yako tazama. Mwanzo 10 ni 12 13. 13 14 bwana. Ngoja. Mwanzo 14 13 kama sio 13 14. Mwanzo, ngoja nikupe. Mwanzo 14. Anamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, nyanyua macho yako. Iko wapi? Naiona? Mwanzo 14, Mwanzo 13 14. Mwanzo 13 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka juu ulipo, upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Sasa unajua sisi kaskazini yetu na kusini yetu ni wapi? Kaskazini. Ngoja nikwambie. Sasa acha nikwambie kitu. So una peni, eh? Kaskazini Mungu anataka uangalie, anataka uangalie mwanzo. Sawa? Kaskazini Mungu anataka uangalie mwanzo. Kusini maana umeanzia kaskazini. Kuna mapigo, kuna changamoto, kuna vitu vinapita kwenye maisha yetu kwa sababu tulifungua ule mlango, tuliondoka mahali petu. Alafu adui akatuhamisha, akatupeleka mahali pake. Unajua unaweza ukafungua duka leo ukauza kuliko ulivyo ambavyo ungefungua kesho. Yeah. Unaweza ukapeleka mzigo leo mahali ndio ukapata wateja tena wa faida nyingine nyingi kuliko ambavyo ungepeleka siku nyingine. Hiyo ni ila ya adui, anataka kukuondoa mahali pako. Ona Glorious, kuwa makini sana kwamba pale mahali niko ni mahali pangu. Yona, tujifunze kwa Yona. Alimalizwa. Angalia, alisababisha maafa kwa watu wengine. Meli ya mabillions of money, trillions of money. Yona amesababisha meli inazama. Watu walikuwa wamebeba michele ya familia zao, watu wamebeba magari zao, watu wamebeba mavitu yao, yalitupwa baharini. Yanatupwa kwa sababu chombo kinawaza. Alafu njemba limechapa usingizi. Akaambiwa, nyawe, toka. Toka. Wewe nani huku? Wewe ndio tutahabisha. Kwa unaweza kwa mtu mmoja uovu kaingia hata chachi. Kwa mtu mmoja uovu unaweza ukaingia hata kwenye kikundi. Kwa mtu mmoja uovu unaweza kuingia hata kwenye familia. Yeah. Kwani Mungu akikutaka afu ukamkataa, akikutaka na kweli. Majamaa walikuwa wamebeba mapipa ya mafuta na ilikuwa imekaribia karibu na Idi na Christmas na Pasaka na Idi Fitri. Watu wamebeba vyakula. Ulishaendaga Zanzibar au pale Kigamboni? Ile vile yale mameli yanavyojaga hivi. Chana kivuko, sababu kinatoka pale kinaenda pale. Yenda pale pale baharini pale. Ile limeli yale sasa ni yale ya kale mazee. Yamebeba mazaga kama yote. Ngoma linazama. Wewe tupa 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 tupa. Ilipofika mahali Yona akajisalimisha. Akamwambia sasa niwaambieni kitu. Ero ni tupetu. Mimi ndiye nimeleta hii ngoma huku. Na kweli ndiye, yani jamaa hajafika, Mungu alivyo huruma na rehema. Jamaa Mungu atamwambia ngoja nikuonyeshe mimi ni master. Huwa sibabaishwi. Ametumbukia tupu. Mimi nafikiri tu alitambukia kwenye mdomo wa nyangumi. Mnajua nyangumi eh? Nyangumi nilikueleza sifa za nyangumi ni hatari. Ngoma yani mdomo wa nyangumi ni kali sana mara 100. Kwa hiyo jamani kutukutu kutukutu. Yaani kutukutu mdomoni, kutukutu tumboni. Kutu amefika. Kwani hata kama Yona alikuwa hataki kufunga, alifunga siku 3 akiwa kwenye tumbo la samaki. Hata kama ukikataa kufunga, utaenda kufungia gerezani. Gerezani ni wapi? Kwenye kile kifungo kinachokutesa. Usishurutishe vitu vikakufungisha. So ufufuo unakuondoa kwenye pale kwenye nguvu za giza zimekuweka, alafu inakuweka mahali ambako wewe unatakiwa uwe. Kiwa mahali kwenye maombi ni mahali pako, maombi yananyooka, neno linanyooka. Tamani Mungu akupeleke mahali pako na ndio ukae hapo. Haleluya. Na hilo ndilo neno la Bwana.